Rais wa Marekani Joe Biden amesema uhusiano kati ya Marekani na Saudi Arabia utaathirika baada ya mataifa yanayosafirisha mafuta duniani OPEC kutangaza wiki iliyopita kuwa yatapunguza uzalishaji wa mafuta licha ya pingamizi lililotolewa na Marekani. Mengi zaidi anasimulia Lilian Mtono.
Rais Joe Biden ametoa tangazo hilo jana, siku moja baada ya seneta kutoka chama cha Democrats na mwenye ushawishi mkubwa Bob Menendez kusema Marekani inatakiwa kusitisha mara moja mahusiano na Saudi Arabia, ikiwa ni pamoja na kuiuzia silaha. Menendez ni mwenyekiti wa kamati ya sera za kigeni ya bunge. Kwenye mahojiano na kituo cha utangazaji cha Marekani cha CNN, Biden alisema kwa sasa hatazungumzia ni kitu gani wanachofikiria kukifanya. Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amesema wataiangazia upya sera ya mahusiano baina ya mataifa hayo, ingawa hakueleza kwa kina juu ya namna mchakato huo utakavyoendeshwa na nani hasa atakayeusimamia.
We are reviewing where we are currently right now, and we'll be watching closely over the coming weeks and months as well, consulting with our allies and also with members of Congress, and decisions will be made once that
Tunaangalia pale tulipo kwa sasa na tutafuatilia kwa karibu wiki na miezi inayokuja. Tutawasiliana na washirika wetu na wabunge na maamuzi yatafanywa mara baada ya kupitiwa kwa sera. Lakini huo ni mchakato tutakaochukua hapo baadaye.
policy review is underway.
Sina muda maalum, lakini ni wazi hiki ni kitu tutakachokifuatilia kwa karibu.
But to be clear, I'm not going to get ahead of that, but that's the process we're going to participate.
Na tumesema tangu mwanzo kwamba tunataka kuangazia upya na kuwa na mahusiano ya tofauti na Saudi Arabia, na hasa baada ya uamuzi uliofanywa na OPEC na washirika wake.
Don't have a timeline, but clearly this is something closely monitored. And we have said from the beginning we can reassess and have a different relationship with Saudi Arabia, especially after the decision that was made by OPEC.
Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan amesema uamuzi wa OPEC Plus ulijikita kwenye misingi ya kiuchumi na ulifikiwa kwa pamoja na mataifa wanachama. Hata hivyo, Marekani inapinga maelezo hayo. Marekani inaituhumu Saudi Arabia kwa kula njama na Urusi, ambayo inapinga ukomo wa bei uliowekwa na mataifa ya Magharibi kwa mafuta kutoka Urusi, ambao ni sehemu ya mpango wa kuidhibiti Urusi baada ya kuivamia Ukraine. Maafisa wa Marekani wamekuwa wakijaribu kumshawishi mshirika wake mkubwa wa Arabuni, Saudi Arabia, kuachana na wazo hilo la kupunguza uzalishaji, lakini mtawala wa taifa hilo Mwanamfalme Mohammed bin Salman hakuonyesha kukubaliana nao. Msemaji wa masuala ya usalama wa taifa wa ikulu ya White House John Kirby amesema Biden kwa kushirikiana na baraza la Congress wanatarajiwa kuangazia kwa pamoja namna ya kusonga mbele kimahusiano kati ya mataifa hayo mawili, na kuongeza kuwa anaamini kwamba Biden ataona umuhimu wa kuanza mazungumzo hayo mara moja.